Na kutoka Isiolo tunaingia Wajir ambapo mradi wa Benki ya Dunia wenye thamani ya shilingi bilioni 2.2 umezinduliwa katika kaunti hiyo ili kufanikisha maendeleo katika jamii zilizo na kambi za wakimbizi. Mradi huu utakaochukua takriban miaka 5 utalenga kufanikisha huduma za jamii, kukuza uchumi na utunzaji wa mazingira ya kaunti ambazo ni makao kwa wakimbizi na kufaidi zaidi ya watu 167,605. Mipango mingine pia inaendelea katika kaunti za Turkana na Garissa ambazo pia huathiriwa na ufukara na ukosefu wa ajira.
This will address basic services of water, education, livelihood, roads, health facilities, environment, conservation, and thus bringing services closer to the people. This is in line with my government rollout of ward-based development projects that also seeks to reach the village to enhance public participation of the communities in the development process.